Elimu KTN.
Naam, kesi kuhusu kifo cha mfungwa Fathiya Hamud imeendelea leo hii katika mahakama ya Kibra. Kesi ama kifo hicho kilitokea tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2020 katika gereza la wanawake la Lang'ata. Walinzi wawili wa gereza hilo sasa wanatuhumiwa kuhusika kwenye kifo hicho. Mwandishi wetu Agutu Rosa alihudhuria kikao hicho mahakamani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
2020.
Kesi hiyo imezua upya mjadala kuhusu hali ya wafungwa katika mfumo wa magereza nchini. Marehemu Fathiya Hamud, anayejulikana pia kama Wairimu, alifariki alipowasili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kutoka gereza la wanawake la Lang'ata tarehe 1 Machi mwaka 2020.
Them to present all officers on duty.
Kwa mujibu wa ushahidi wa afisa mpelelezi Helen Koech, taarifa kutoka kwa wafungwa zinaibua wasiwasi. Marehemu aliyekuwa akikabiliwa na ugonjwa wa akili alipelekwa gerezani baada ya kumshambulia mamake Mariam Mohamed.
A case of assault was reported at Akila Police Station, File B number 6, 1st November 2020, and the complainant being Mariam Hamed.
Shahidi mmoja ambaye pia ni mfungwa aliwaeleza wachunguzi kuwa marehemu alimwambia kuwa alimeza vidonge 10 vya dawa alivyochukua kutoka zahanati ya gereza bila uangalizi. Mashahidi wengine wawili waliambia mahakama walishuhudia walinzi wa gereza wakimshambulia marehemu.
Now, you've confirmed to the court that two of the witnesses, being Leah and Samantha, confirmed that indeed Fathiya had taken some drugs from the dispensary.
Yes.
Hata hivyo, maelezo kutoka kwa maafisa wa gereza yalitoa simulizi tofauti. Kwa mujibu wa ushahidi wao, marehemu alikiri kutumia dawa hizo baada ya zahanati kuachwa bila uangalizi kwa muda mfupi.
And on the 3rd March 2020, a postmortem was conducted at the city mortuary by Dr. Johansson Oduor, and he formed an opinion that the demise was caused by the head injuries resulting to a blunt trauma.
Did you happen to see the body of the deceased prior to the postmortem?
Yes, Your Honor, I can remember during the identification,
Uh-huh.
she had that some physical injury on the face.
She had injuries on the face.
Yeah.
I will show you some photographs, and I want you to confirm to us whether you know who this is.
Yes, Your Honor.
Who is this?
The Fathiya.
Awali, familia ya marehemu ilipinga kufanya uchunguzi kwa misingi ya dini, lakini baadaye walibadili msimamo wao. Kesi hiyo itaendelea tarehe 25 Mei mwaka huu. Agutu Rosa, KTN.
Upasuaji wa miili 35.